Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Albayan Online TV, tupo Tanga, maeneo ya Madina, Shamsul Maarifa Madrasa. Wana jambo lao leo, wanaanza na dhafa maalum ambayo inatembea sehemu tofauti tofauti. Naye mwenyeji wangu hapa, naomba nizungumza naye. Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, majina yako tafadhali?
Mimi kwa majina naitwa Abu Talib Shabani Athmani, ni mwanafunzi katika wanafunzi waliosoma katika madrasa Shamsul Maarif, lakini kwa sasa niko Kiteto pale ninasomesha, kuna tawi la Shamsul Maarif katika mtaa wa Ngarenaro.
Naona dhafa watu wanajipanga kwa ajili ya hilo, ni nini hiki?
Hizi ni katika siku tatu muhimu sana ndani ya taasisi hii ya Shamsul Maarifi ambayo kila mwaka inafanya mahfali haya kwa ajili ya kuadhimisha ilmu, na leo ndo kilele, na siku ya kilele kunakuwa na zafa kubwa linaanzia kwenye maeneo ya Madina hapa, tunakwenda mpaka tunafika katika viwanja vya Duga ambayo ndio makao makuu ya Shamsul Maarifi Tanzania na nje ya Tanzania.
Na hii dhafa ambayo umeizungumza wewe kitaalamu ina maana gani kwa ninyi wanafunzi pamoja na waanzilishi wa madrasa hii?
Zafa bwana ni jambo ambalo ni katika mambo yanayoonyesha shaairi ya dini. Kwanza tunapokuwa katika zafa kama hii tunaonyesha kuna jambo kubwa muhimu na linatia hamasa, na baadaye usiku watu wanakusanyana waliokuwa katika zafa wanapata vitu mbalimbali na faida mbalimbali za elimu.
Huo usiku huo huwa kuna nini na nini na nini?
Usiku kama siku hii ya mwisho kunakuwa na maonyesho ya vijana wa matawini baadhi yao, lakini vile vile kunakuwa na samaa na kunakuwa na nasaha za mashekhe mbalimbali, na baadaye kuombewa dua na shekhe na kuweza tena kuagana naye mpaka mwaka mwingine.
Naam, asante sana.
Asante, nashukuru. Karibuni sana katika viwanja vya Duga.
Naam, mtazamaji wa Albayan Online TV, kama ambavyo umemsikia mhusika kabisa wa madrasa hii akizungumza mambo mengi mazuri ambayo yameanza kufanyika hapa mpaka pale pale kilele baadaye. Kwa hiyo nikwambie jambo kubwa na zuri zaidi, endelea kubaki nasi niweze kufaidika na vitu vizuri ambavyo vinafanyika Tanga leo.
Na mtazamaji wa Albayan Online TV, tumeshafika viwanja vya Shamsul Maarif na leo ni Shamsul Maarif Day, siku muhimu nzuri kwelikweli ambayo wana Shamsul Maarif wanasherehekea kilele cha siku hii ya leo. Mambo mengi mazuri yamefanyika. Mwanzoni nilikwambia vile vile tulianza dhafa maalum kule Madina. Saa hii tumeshafika makao makuu ya madrasa hii. Kama unavyoona watu wako mubashara kabisa hapa, wengi wakifuatilia kila kinachojiri hapa. Baada ya dhafa natamani nizungumze na akina mama. Zafa umeonaje?
Matembezi ya wenzangu ni mazuri tu, wote tumekuja kusherehekea sadaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Unawaambia nini waliopo nyumbani?
Nawaambia salamu zenu kwa mhadhara wa wapi hapa Duga, wa mashehe makubwa wote wanatusalimia nyote.
Ujumla wake mimi naona inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu Zafa haina shida, Zafa ni nzuri na imefana, haina wasiwasi.
Unawaambiaje ambao wako majumbani saa hii?
Mimi nawaambia ndugu zangu waliokuwepo nyumbani au wawafikishe salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka mwakani roho zikiwa hai, Mwenyezi Mungu ajalie heri na hao wafike katika Zafa hii waje kujionea mambo yaliokuwepo hapa.